Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo. Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Desemba 16, 2023, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari ukurasa wa 3 unaosema operesheni uhamisho Ngorongoro kuendelea. Operesheni uhamisho Ngorongoro kuendelea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari sema rungu la Samia la vunja taasisi na mashirika 20. Rungu la Rais Samia Suluhu Hassan la vunja taasisi na mashirika 20. Madereva wa bajaji wagoma madai ya kupinga kunyanyaswa. Madereva bajaji wagoma kwa madai ya kupinga kunyanyaswa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa inayosema tafsiri ya kisheria ubunge wa kina Mdee ni batili. Tafsiri ya kisheria ubunge wa kina Mdee ni batili, kauli ya wanasheria wadau baada ya uamuzi wa mahakama. Bagonza tia neno. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Hao ni wakina Mdee, sakata lao kuendelea mahakamani dhidi ya Chadema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini wanandoa ardhi wasimamishwa kwa tuhuma za dhuluma kiwanja. Wanandoa ardhi wasimamishwa kwa tuhuma dhuluma kiwanja. Lakini maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Maiti ya mtoto mchanga ya mponza mganga mkuu. Hiyo ni habari nayo inapatikana kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye michezo, kwenye gazeti la Nipashe linaandika Simba ya rejea nafasi ya tatu ligi kuu bara. Simba ya rejea nafasi ya tatu ligi kuu bara. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini bado Gamondi, sina pressure na timu yangu, tupo tayari kwa Mtibwa Sugar. Gamondi asema sina pressure na timu yangu, tupo tayari kwa Mtibwa Sugar. Lakini kimataifa, Klopp aridhika kiwango cha Liverpool. Huyo ni kocha wa Klopp aridhika na kiwango cha Liverpool. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na lenyewe kuna habari kubwa linaanza na habari inayosema waajiri wasio wanasilisha michango waajiri wasiowasilisha michango kubanwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kortini kuisababisha TRA hasara shilingi bilioni 1.167. Kortini kwa kuisababishia TRA hasara shilingi bilioni 1.167. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini UN yaipongeza Tanzania kurejesha amani DRC. UN yaipongeza Tanzania kurejesha amani DRC. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa pili kuna habari inayosema mtikisiko wa ufanisi mashirika ya umma. Mtikisiko wa ufanisi mashirika ya umma 16 yaunganishwa, 4 yafutwa. Kitila asema watumishi ajira ziko salama. Lakini Mchengerwa asimamisha mganga mkuu wa mkoa. Mchengerwa amsimamisha kazi mganga mkuu wa mkoa. Hiyo habari ukurasa wa 4. Lakini serikali yatenga bilioni 13 kuimarisha magereza. Serikali yatenga bilioni 13 kuimarisha magereza. Lakini zaidi ya watu 3,000 wahama Ngorongoro. Zaidi ya watu 3,000 wahama Ngorongoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Habari Leo linaandika Simba yazinduka ligi kuu. Simba yazinduka ligi kuu. TFF wakutana Iringa leo. TFF wakutana Iringa leo. Lakini Yanga Mtibwa za kamiana. Yanga na Mtibwa za kamiana. Lakini kwenye burudani kuna habari inayosema Basata ya mshushia rungu Madei. Basata ya mshushia rungu Madei. Lakini rufaa ya Aucho ya tupwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 23. Rufaa ya Aucho ya tupwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Dira, Dira ya Mtanzania linaanza na habari inayosema NIDA Rita zaunganishwa kuwa taasisi moja. NIDA na Rita zaunganishwa kuwa taasisi moja ni baada ya serikali kuunganisha na kuvunja mashirika. Shirika la elimu Kibaha la vunjwa, hospitali ya Tumbi ya rejea wizarani. Lakini mashirika manne yafutwa. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Dira inayosema NIDA na Rita zaunganishwa kuwa taasisi moja ni baada ya serikali kuunganisha na kuvunja mashirika. Shirika la elimu Kibaha la vunjwa, Hospitali ya Tumbi ya rejea wizarani. Lakini mashirika manne yafutwa kabisa. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Naibu Waziri Kapinga awataka viongozi vijiji, vitongoji na kata kuhamasisha watu kuweka umeme majumbani. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini wamiliki wa vituo binafsi wapitishwa bima ya afya kwa wote. Wamiliki wa vituo binafsi wapitishwa bima ya afya kwa wote. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 wa gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini OSHA yaagizwa kusajili maeneo yote ya kazi nchini. OSHA yaagizwa kusajili maeneo yote ya kazi nchini. Hilo ni gazeti la Dira. Lakini kwenye michezo, gazeti la Dira linaandika Simba ya rejesha pira biriani. Simba yarejesha pira biriani, yapiga Kagera Sugar 3-0 uwanja wa Uhuru. Simba yarejesha pira biriani, yaipiga Kagera 3-0 uwanja wa Uhuru. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Dira. Yanga uso kwa uso na Mtibwa leo. Yanga uso kwa uso na Mtibwa leo, kuitumia mechi hiyo kujinoa kwa Medeama. Kuitumia mechi hiyo kujinoa kwa Medeama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo, na yenyewe lina habari kubwa inayosema Dr. Kikwete aipongeza NIT kwa uzalishaji wataalamu wenye weledi sekta ya usafirishaji. Lakini Kassim Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho wa rais mteule wa Madagascar. Lakini Wamachinga wamkabidhi msaada wa waathirika wa mafuriko huko Hanang. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini uendeshaji wa mashirika ya umma. Hilo ni gazeti la Machinga linakuletea uendeshaji wa mashirika ya umma, maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa. Maelekezo ya Rais Samia yatekelezwa ni yale ya mageuzi makubwa katika uendeshaji wa mashirika na taasisi za umma. Lakini mashirika ya umma 16 kuunganishwa na manne kufutwa ili yaweze kujiendesha. Serikali yafafanua kuwa hakuna mtumishi atakayepoteza ajira yake baada ya mabadiliko hayo. Lakini Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi Kagera. Mchengerwa akemea ubabaishaji ujenzi wa stendi ya mabasi Kagera. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo, gazeti la Machinga linaandika Yanga kukabiliana na Mtibwa Sugar leo. Yanga kukabiliana na Mtibwa Sugar leo. Simba waigaragaza Kagera Sugar 3-0 uwanja wa Uhuru. Pigo Azam FC, Ahmada naye apelekwa Afrika Kusini kwa matibabu. Hiyo ni gazeti la michezo kwenye ukurasa wa michezo la Machinga, pigo la Azam, Ahmada naye apelekwa Afrika Kusini. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa na yenyewe linaanza na habari inayosema Waziri Mkuu Majaliwa amwakilisha Rais Samia uapisho wa Rais Rajoelina. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Mchengerwa awa mbogo kwa watakaoleta ubabaishaji ujenzi wa stendi ya Kagera. Lakini serikali yajibu zoezi la kuwahamisha Wamasai Loliondo. Lakini maafa ya Hanang, serikali ya kusanya shilingi bilioni 4.75 ya misaada. Msemaji mkuu wa serikali apongeza juhudi za wadau kujitolea na kuisaidia waathirika. Asema serikali inaendelea na kazi kurudisha hali ya awali maeneo yaliyokumbwa na mafuriko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kata funua taasisi mashirika ya umma manne yafutwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3, ndio habari kuu kwa siku ya leo kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Tukiangazia kuna michezo kwenye gazeti la Mwanahabari na lenyewe lina habari kubwa inayosema Simba yaitundika Kagera Sugar 3-0. Simba yaitundika Kagera Sugar 3-0. Yanga Mtibwa Sugar kukiwasha leo. Yanga na Mtibwa Sugar kukiwasha leo. Hiyo ni habari kubwa kwenye kurasa za michezo gazeti la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.